Jina naitwa Jeremia Ninda, natoka taasisi inaitwa TATEDO. TATEDO ni taasisi inayojihusisha na kuendeleza nishati endelevu Tanzania. Na dira ya taasisi ni kuwa na nchi ambapo watu wake wanapata huduma ya nishati endelevu huku wakijipatia mali, wakati huo mazingira yakihifadhiwa na kuwa na uwezo wa kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ili kuwezesha dira ya taasisi, TATEDO ilibuni teknolojia mbalimbali za nishati endelevu ambazo zinamsaidia Mtanzania kutumia nishati kidogo kwa ajili ya kujipatia kipato na kukabiliana na umaskini pia. Tuna teknolojia za nishati ya mkaa, tuna teknolojia za nishati ya kuni, tuna teknolojia za nishati ya umeme. Nikianza na teknolojia ya nishati ya umeme, tuna jiko la umeme lenye pressure, electric pressure cooker ambayo inaitwa Sescomo pressure cooker. Hii Sescomo pressure cooker ni jiko ambalo linatumia umeme kidogo na lina ufanisi mkubwa sana. Ufanisi mkubwa kwa maana ya kutumia umeme kidogo kuivisha vyakula vyote vya Kitanzania, linatumia muda mfupi kuivisha na pia linaokoa muda na kutunza mazingira. Kwa mfano, ukipika ugali kwa kutumia jiko hili la Sescomo pressure cooker, unaweza kutumia umeme ambao ni 0.559 ya unit. Haifiki hata unit moja ya umeme. Ukipika maharage dakika 45 kwa nusu kilo, unaweza ukatumia dakika 45 kwa umeme wa shilingi 146 ambao ni sana unit 0.416. Unaweza ukapika kande, ukapika ugali, ukapika pilau na vyakula vyote, hata kwa steam cooking, na wengine wanabeki pia kwa kuoka. Kwa kifupi, jiko hili linamsaidia Mtanzania kupambana na umaskini kwa maana la kupunguzia gharama ya nishati ya kupika. Unatumia umeme kidogo sana ambao ni rahisi kuliko hata kutumia mkaa, kutumia gesi. Kwa mfano, nusu kilo ya maharage ukipika kwenye jiko la mkaa, unaweza ukatumia mkaa 1100 hadi 2000. Kwenye jiko la gesi ni gesi ya shilingi 800, lakini kwenye jiko hili nusu kilo ya maharage unatumia umeme chini ya shilingi 200 ambao ni umeme wa shilingi 146. Maharage yako yameiva na ukiweka unafunga unaenda kwenye shughuli zako, ukirudi unakuta vyakula vyako vimeiva. Tukienda kwenye teknolojia ya mkaa, tuna oveni ambayo inaweza ukaoka mikate, keki, skonsi, biskuti na inatumia mkaa kidogo sana. Kopo moja la mkaa unaweza ukaoka keki 144 kwa vikeki vidogo kwa dakika 30. Kwa skonsi ni skonsi 81 kwa dakika 25. Mikate ya gramu 500 ambayo inauzwa mikate 1200, unaweza ukatoa mikate 18 kwa dakika 25. Pia unaweza ukaokia keki kubwa za kwenye za sherehe ambao kwa wakati mmoja kwa dakika 40 unaweza ukatoa keki 9. Ni zipo za size tofauti oveni ambazo unaweza ukatumia kwa matumizi ya nyumbani, kwa matumizi ya ujasiriamali, kwa matumizi makubwa pia viwandani kwa ajili ya kuzalisha. Na TATEDO iligundua teknolojia ya oven kwa sababu ya kumsaidia Mtanzania, kwa sababu oven nyingine zina matumizi mengi ya mkaa makubwa ambao mjasiriamali wa kawaida anashindwa kuhudumia. Lakini kwa jiko hili unaweza ukatumia kwa pamoja kuoka vitu vingi. Lakini pia tuna teknolojia ya nyama choma ambayo pia na yenyewe inatumia mkaa kidogo. Ukiweka mkopo moja la mkaa unaweza ukachoma nyama kwa nyama nyingi. Zipo size ndogo kilo 5 hadi kilo 10, zipo ambazo zinaingia mbuzi mmoja na nusu na zaidi. Pia tuna teknolojia ya majiko banifu, majiko ya mkaa yanaitwa majiko banifu au wengine wanaita majiko sanifu. Majiko haya ni majiko ambayo TATEDO imeyaboresha, imeyaimarisha. Yanatumia mkaa kidogo na ni imara. Yana ufanisi wa asilimia 35. Yanaweza akakaa ukitumia vizuri na ukilitunza vizuri jiko lako, unaweza ukatumia zaidi ya miaka miwili mitatu na mkaa wako inakurahisishia na kusaidia kupunguza matumizi ya mkaa. Na unaweza ukapika vyakula vyote vya Kitanzania. Na tunahimiza sana Watanzania kujikita kutumia mkaa mbadala badala ya kukata misitu na kukata miti, ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tujikite zaidi kutumia mkaa mbadala ambao pia TATEDO inazalisha. Kwa tawi letu la Dar es Salaam unaweza ukapata mkaa mbadala kwa matumizi ya nyumbani, kwa matumizi ya taasisi, kwa matumizi mengine makubwa ya kibiashara pia.
TATEDO ni taasisi ya sekta binafsi au ni ya serikali?
TATEDO ni taasisi ni sekta binafsi, ni NGO ambayo inajihusisha na masuala ya kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini inashirikiana na wajasiriamali mbalimbali ukiwepo SECO na SESCOM, ambapo SECO ni mjasiriamali ambaye anajihusisha sana na teknolojia za biomass ambapo kwenye misitu, mkaa, miti, na mjasiriamali SESCOM anajihusisha sana sana na nishati endelevu ikiwa ni sola, umeme na teknolojia nyingine zote zinazohusiana na masuala ya umeme.
Mnapatikana wapi na wapi?
Tuna ofisi zetu makao makuu ni Dar es Salaam karibia na KKKT Mbezi Juu, lakini tuna branch Dodoma karibia na Shoppers Plaza, tuna ofisi pia Moshi karibia na TANROADS.